Mpenzi mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, wiki njema ambalo naamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwetu. Asubuhi ya leo pamoja na hii wiki yote tutakuwa tunabarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, naye mtumishi wake Reverend Kiamba, ambapo kila asubuhi atakuwa anatufundisha na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya baraka, siku njema ambayo Mungu ameifanya. Na kwa mtazamaji mpendwa, napenda kuchukua nafasi hii kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo na kutumai hujambo na Mungu amekulinda siku zote hizo ambazo tumekuwa mbali na kila mmoja wetu. Karibu sana kwenye stesheni yetu ya Undugu, haswa kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, nikiwa na imani kwamba Bwana atazidi kutuelimisha na kutuonyesha njia ama njia za kupitia ili tupate baraka kutoka kwake. Jina ni Reverend Kiamba, mwalimu EKIC Manza, na ningependa tuombe ni kwa ajili ya neno ya asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru. Hakika tuna kila sababu la kusema ni asante kwako. Umetupa baraka nyingi, baraka za uhai, afya bora Mwenyezi Mungu, na kwa neema zako Mungu umetubeba hata kama tumepitia mengi ya ulimwengu huu. Tunashukuru kwa sababu Mungu uko pamoja nasi na uweza wako uko ndani yetu. Tunashukuru Mungu wetu kwa asubuhi ya leo na siku hii ya leo ambayo Mwenyezi Mungu imekupendeza tuweze kujumuika pamoja na mtazamaji wangu. Tunajiachilia mikononi mwako, tufundishe yaliyo mapenzi yako, ili mwisho wa safari yote ya wiki hii tukaone baraka zako na tukushukuru. Neema yako itutoshe, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Ningependa tuangalie neno la Mungu katika kitabu hicho cha Mathayo Mtakatifu sura ni ya 5 kuanzia mstari huo wa 13 na mstari huo wa 14, Matthew chapter 5 verses 13 to 14. Na Biblia inasema kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupa nje na kukanyangwa na watu. Mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ningependa kusema ya kwamba majira tulio nayo wakati huu ama msimu tulio nao wakati huu ni msimu wa uchaguzi, ni msimu wa siasa. Na ningependa niseme kwamba now we have 7 days to go, siku 7 tu zimebaki. Na ningependa tuangalie wiki hii na tuchunguze katika neno la Mungu, tuangalie ni usaidizi gani ambao tumeweza ama tunaweza kupata kwenye Biblia. Na jambo moja ni kwamba Mungu alituumba sote ili tupate kumwabudu, na zaidi ya yote amekuita wewe, ameniita mimi, kwa sababu kama ni ibada, hicho ambacho kinampendeza ndicho ambacho tunahitaji kufanya. Na ndipo Mathayo hapa anatukumbusha jambo muhimu kwa mtu yeyote yule ambaye ameumbwa na Mungu, Mkristo yeyote yule, muumini yeyote yule ana jukumu mbele ya yeye aabuduaye. Na neno limesema kwamba sisi sote ni chumvi ya dunia na pia ni nuru ya ulimwengu. Na katika historia ya kanisa ningependa kusema ya kwamba jambo hili ni muhimu sana, kwa maana mpaka tutangaze msimamo wetu kama waumini, kama Wakristo, na kuwa chumvi na kuwa nuru ni jambo ningependa kusema si rahisi wakati ambapo tunachangamana kila wakati. Na basi nataka tuangalie hivi, kama ni msimu huu wa siasa na ni majira haya ambayo hayaji kila siku, hayaji kila wiki, hayaji kila mwezi wala kila mwaka, ningependa tuone kwamba ni wakati mwema sisi wenyewe chumvi tulio nayo ina ladha, nuru tulio nayo inaangaza katika mila zetu, katika hisia zetu, katika tamaduni zetu inaangaza. Chumvi yetu ina ladha katika maeneo tunayoishi. Na kwa njia nyingine, ningependa tuangalie tawezaje kuwa wachangamfu katika siasa, tawezaje kuwa wachangamfu katika uchaguzi, huku tukitunza uhusiano wetu na Mungu, tukitunza uhusiano wetu na hao ambao tunakaa pamoja na wao. Kwa njia nyingine, tawezaje kupiga kura ama tawezaje kufanya kampeni zetu kwa njia ya kiungu, tawezaje kuleta utofauti?
Wakati huu wa siasa, wakati huu wa kampeni, ambapo tutaweza kufanya mambo kwa njia ya adabu, kwa njia ambayo ina utaratibu, ili tuweze kueneza Injili sasa na baada ya uchaguzi. Chumvi yetu tuambiwa kwamba ikiwa na ladha na nuru ikiwa itaangaza, basi tutazaa matunda yanayofaa na misingi tutaweka mizuri katika nchi yetu na kwa watoto wetu ama vizazi vijavyo. Kwa upande mwingine, Biblia inasema kwamba ile chumvi ikiisha ladha yake, tuambiwa kwamba haifai tena, hutupa na ukanyangwa. Sisi ni taifa linalomjua Mungu, taifa ambayo idadi ya waamini wao ni nyingi, na ni vizuri kujua ya kwamba lazima chumvi iliyo ndani yetu iwe na ladha, lazima nuru iliyo ndani yetu ipate kuangaza. Na ningependa kusema kwamba kunawiri kwetu kama Wakenya, kustawi kwetu kama kijiji, kuendelea kwetu kama familia, kujengeka kwetu katika idara ya afya, katika idara ya elimu, kunawiri kwetu ni mojawapo ya majukumu yetu kama Wakenya. Na kuna vile tunaweza kuuza sera zetu, kuna vile tunaweza kufanya zile kampeni, kuna vile ambavyo tunaweza tembea tukiomba kura kwa watu, ama tukarushiana maneno, ama tukafanya mambo tukajibeba vibaya kiasi ya kwamba ile chumvi inaharibika, ile nuru haina mwangaza tena. Na basi yakifikia hapa twasemaje? Tumeambiwa ile chumvi ikiisha ladha yake hutupa na ukanyanga. Na ndio hapo tukirushiana yale maneno na tukiuza zile sera vibaya, huenda tutakanyanga na mataifa jirani, huenda tutakanyanga na dini zile zingine, huenda wale ambao tunakaa nao watatukanyanga, na hapo tunahitaji kujitunza sana. Nasema nini? Kwamba kutunza mila zetu, kutunza tamaduni zetu, kutunza ule udugu wetu ni mojawapo ya kuwa mzalendo mwema. Na kwa hivyo twasema kwamba katika neno la Mungu, katika chuo cha Mungu, tunahitaji kuingia pale na tuangalie ni nini hicho ambacho tutakifanya utofauti, ni nini hicho ambacho tutatenda kitofauti, ni maneno gani ambayo tutatenda wakati huu wa siasa na wakati wa uchaguzi, ambapo tutaweza kutunza ile mila zetu, tukutunza ile ladha yetu na ile mwangaza wetu uzidi na kung'aa. Nasema kwamba iwapo tutahitaji kutunza mambo kama hayo, lazima tuwe waangalifu sana, lazima tusimame pamoja na kupinga mazingira, tusimame pamoja na kupinga haya mambo ambayo tunaona kwamba yatasababisha mambo tofauti tofauti na hata kufanya zile misingi ambayo tumekuwa nayo, misingi imara ambayo tunayo, na hata ule utu wetu ambao tumekuwa nayo na udugu. Tukiona kwamba mazingira hayafai, tuambiwa kwamba tuepuke na tuepushe wale wengine. Kuna jambo moja Mzaburi anasema pale sura hiyo ya 11 mstari huo wa 3, anauliza kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kiangalia wakati kama huu ambapo tunasema kwamba misingi yetu imetingizwa, misingi ya nchi yetu, misingi imetingizwa, misingi ya elimu, misingi ya afya imetingizwa. Ukiangalia usalama hauko, ukiangalia uchumi na maisha yamekuwa magumu sana. Ukiangalia katika vijiji vyetu, misingi imefanya kutingizwa. Hata katika familia zetu, katika ndoa zetu, mambo yamekuwa hayaendi vile inahitajika. Sababu ni nini? Tunaangalia kwamba huenda kunayo yale matendo potofu na yanasababishwa na nini? Kukosa ile ladha. Kama chumvi imekosa ladha, utaona ugumu kumuua mwenzako, utaona ugumu kumpinga mwenzako, utaona ugumu kurushia mwenzako yale maneno ambayo hayafai. Kukoseana heshima na hata kumezidi kuongezeka kila kuchao, kuona kumezidi kuongezeka kila kuchao. Twasema ni mambo potofu ambayo yamefanya misingi itingike, na twauliza mwenye haki atafanya nini? Nasemaje? Kuna jambo moja Zakaria anatuambia, tukiona ile misingi imetingizwa, tukiona kwamba dunia inayumbayumba, tukiona ya kwamba tamaduni zinayumbayumba, tukiona kwamba maisha yetu hayana ladha tena, mwenye haki atafanya nini? Mkristo atafanya nini? Ukiangalia kama nchi haiendi vile unataka, ukiangalia kama uongozi hauendi vile unataka ama vile unatarajia, tauliza mwenye haki atafanya nini? Zakaria fungu hilo la kwanza mstari wa 3, Mungu anasema kwamba misingi ikitingika, imetingika ni kwa sababu tumekosea njia, chumvi imeisha ladha na ile nuru haiangazi tena.
Mungu anasema huko ni kupotea, na anatuambia tumrudie naye ataturudia. Zechariah chapter 1 verse 3, nirudieni nami nitawarudia. Na ukiangalia upande ule mwingine, Nabii Joeli naye anasema katika kifungu hicho cha pili mstari huo wa 12 mpaka huo wa 13, anasema katika hali ya kumrudia Mungu, anasema tumrudie na mioyo yetu yote, kwa kufunga na kulia, kwa kuomboleza. Anasema kwamba turarue mioyo yetu, si kwa mavazi, ili tuweze kumrudia. Naye Bwana ambaye anayo matarajio mema kwetu sisi, aliyetuumba kwa mfano wake, tuishi kama yeye, anasema kwamba ana rehema nyingi, ana neema nyingi na amejawa na huruma. Kwa hivyo tusema nini? Tunayo ile memory verse watashinda kuisema kila wakati, Second Chronicles 7:14. Kuna jambo moja anasema hapo kwamba ikiwa viongozi, ikiwa watu wangu watanyenyekea, na hao watu wangu ni kina nani? Ikiwa kiongozi yeyote atanyenyekea, ikiwa seneta yeyote atanyenyekea, ikiwa gavana yeyote atanyenyekea, ikiwa MP, MCA yeyote yule, ikiwa watu wangu watanyenyekea, hawa wafuasi wa Ruto, hawa wafuasi wa Raila, iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitii, anasema na kunitafuta na kuacha njia potofu, kuacha dhambi, kuacha maneno ambayo hayafai, kuacha ajenda ambazo zinaleta kuzozana, kuacha ahadi ambazo si za ukweli. Mungu anasema iwapo watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha mbele zangu na kunitafuta na kuacha njia mbaya, basi anasema mimi huyu ambaye tumesema kwamba amejaa na neema, ana rehema nyingi na ana huruma nyingi, anasema kwamba tutakapobadilisha yale mawazo yetu, nitasikia, nitawasamehe. Kwa njia nyingine atarudisha tena ile ladha, ataleta tena ule mwangaza, nitasikia, nitawasamehe. Na kwa maana nia yetu na nia ya viongozi hawa ni kupata ofisi, ni kupata kazi, ni kuweka nchi yetu katika hali ya kumpendeza Mungu. Anasema nitasikia, nitawasamehe, na basi nitaweza kuwapa hizo ofisi, nitaweza kuwapa huo ushindi ili niweze kuwaponya. Na anaponya nini? Anaponya ile mioyo ya mioyo yetu, anaponya yale matamanio ya mioyo yetu, ataponya zile manifesto zetu, ataponya nchi tena na ataponya nchi yetu. Tutasema kwamba ile ladha atairudisha tena, ile mwangaza ataweza kurudisha. Na kwa hivyo ili chumvi yetu iwe na ladha, ili nuru yetu ipate kuangaza, wapendwa, tuambiwa tuache njia potofu, hicho ambacho kinaweza sababisha hasara wakati huu na msimu huu wa siasa, na hasa wakati wa uchaguzi. Tuambiwa tuache njia potofu, na baada ya kuacha hizi njia mbaya, kuacha siasa mbaya, na tufanye kile ambacho kinafaa, Mungu hupendezwa, ataponya nchi yetu na atatupa wale viongozi ambao watatuelekeza katika hali ya kuleta ladha katika nchi yetu, katika kaunti zetu na katika sekta zozote zile ambazo Mungu ameweka mikononi mwao. Kila mtu katika nchi yetu ambaye amefikia huo umri ana ule uhuru wa kuingia kwa chama fulani, kushabikia mtu fulani. Na tasema hivi, isiwe ni chama cha watukanao, isiwe ni ofisi za watukanao, isiwe ni mikutano ya watukanao, wale ambao wanaleta fitina, na hayo wote Mungu anasema ni chukizo kwake. Ladha yetu ikoje? Chumvi yetu ikoje? Nuru yetu ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu ikoje? Katika hali za siasa, katika hali za uchaguzi, anasema kwamba mambo ambayo yanaenda kinyume na mapenzi yake ni chukizo mbele zake. Kwa hivyo tubadilike, tumgeukie Mungu. Na hapo Yakobo anasisitiza hivyo tu. Yakobo sura ya 4 na mstari huo wa 8 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Anasimama tu na maneno ya Zekaria na Joeli, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Na wakati kama huu ambapo tumesikia wahubiri wakinena na watu wamefundisha mambo haya tu, na bado tuzidi kuwafundisha, tumkaribie Mungu aponye nchi yetu, tumkaribie Mungu aponye maisha yetu, Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia, itakaseni mikono yenu, na zaidi ya kutakasa, kusafisha mioyo, kusafisha mioyo, kwa maana ndani ya moyo wako ndipo hutoka yale ambayo tunayatenda, yale ambayo tunayanena, yale ambayo tunayawaza. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Tuisafishe, tuache njia mbili, tuache nia mbili, tuwe na ule mwelekeo, tufanye uchaguzi ambao ni wa baraka, tufanye siasa ambazo ni za amani, tufanye siasa ambazo zina uungu ndani yake, ili Mungu aliye mbinguni apate kutubariki, na ile ladha, ile chumvi ipate kuwa na ladha katika maisha yetu, ile nuru ipate kuangaza, na zaidi ya yote siasa zetu na uchaguzi wetu uwe kielelezo kwa mataifa yale mengine, uwe kielelezo kwa watu wale wengine, isije ikaisha ladha na tupate kukanyanga na kuharibu sifa. Bwana atubariki na atubarikie siku hii ya leo. Tupate na kuomba. Tukushukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako ambalo umelileta asubuhi ya leo. Tukishukuru kwa sababu majira haya na wakati huu ambao umefikia, umetualika tuketi nawe na kutafakari Mwenyezi Mungu yote ambayo yanakupendeza katika hali hizi ambazo tuko kwazo, ee Mungu wetu. Tazidi kujiachilia mikononi mwako, kwa maana neno lako ambalo limepita kwetu latukumbusha kwamba chumvi yetu lazima iwe na ladha na nuru uliyoweka mioyoni mwetu ikaangaze. Kwa viongozi wetu watarajiwa Mwenyezi Mungu na wafuasi wao, na sote katika nchi yetu tajikabidhi mikononi mwako. Msimu huu ukawe na ladha, msimu huu ukawe na mwangaza, ili tupate baraka na tupate amani sasa na baada ya uchaguzi. Tembea nasi, tembea na mtazamaji wangu, na wacha siku yote Mwenyezi Mungu tuishi tukijua kwamba uko pamoja nasi. Tueneze habari hizi za kuwa ladha na kuwa nuru katika maeneo yetu. E Mungu wetu, lifuatilie neno lako na ulitimize katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba umeweza kubarikiwa vilivyo. Nami hapa mtumishi wa Mungu Reverend Kiamba, nimeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo neno ambalo umeweza kutuletea asubuhi ya leo. Basi mtazamaji, ukiwa hapo nyumbani, kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa, jaribu sana ukawe chumvi na nuru ya ulimwengu, na hayo yataweza kujulikana kupitia matendo yetu, kupitia maneno yetu yale ambayo tunaongea, yale ambayo watu tunatamka kwa wale wengine. Tutaweza kujulikana kupitia hayo hayo matendo yetu. Tujaribu, maana kila mtu anakuangalia, kila mtu anakutazama. Unatembea namna gani, unaongea namna gani, unafanya namna gani, maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Angalia sana hiyo nuru iendelee na kuonekana, na ili ukaweze kuwa mtu wa baraka kwa jirani, kwa rafiki yako, kwa wale ambao huwa unakaa na wao, kwa wale ambao huwa unakutana na wao, kwa wale ambao hata huwa unafanya kazi na wao. Hiyo nuru ikionekana, hata na wao kuna siku ile ambao wataweza kusema ya kwamba ni heri niwe huo upande ambao ni wa wale ambao wanamjua Mwenyezi Mungu, na wataweza kukufuata kwa sababu wameona nuru ndani yako, maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Basi mtumishi wa Mungu, tumeshukuru sana, barikiwa na Mungu aendelee kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya mtazamaji wetu na kwa sababu ya wengi wengi ambao wanatutazama na ambao huwa wanatusikiliza kila asubuhi. Basi nakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akuongoze katika kile ambacho utakuwa unafanya kwa siku ya leo. Tupatane hapa hapa hiyo kesho, mtumishi wa Mungu aendelee na kutubariki tena na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu. Bye bye.